Naitwa Shilinde Suedi, ni wakili kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC. Kilichojiri, kesi ilikuwa chini ya mbele ya Mheshimiwa Rwizile na mahakama imetoa amri kwamba siku ya Jumatatu tarehe 5 upande wa mwendesha mashtaka wahakikishe wameleta majibu ya kiapo kinzani ambacho sisi tulikileta mahakamani tofauti na muda ambao waliomba ambao ilikuwa ni tarehe 7, baada ya upande wa mleta maombi kudai kwamba mteja wao yupo ndani kwa muda wa zaidi ya masaa 24, dhamana ya polisi hajapatiwa, lakini pia na mahakamani hajaweza kufikishwa. Kwa hiyo mahakama ikaamuru kwamba ni vema zaidi kwa kuzingatia misingi ya haki mteja, kiapo kinzani hicho kiletwe ndani ya muda mfupi ili tuweze kukisikiliza na mahakama iweze kutolea maamuzi aidha kwa mteja kuletwa mahakamani au kuweza kupatiwa dhamana ya polisi. Kimsingi tarehe 30 Julai 2019 tulileta maombi mahakama ya Kisutu, maombi namba 14 ya mwaka 2019 kwa ajili ya maombi ya dhamana ya mteja wetu Eric Kabendera. Na maombi hayo yaliweza kupokelewa mahakamani na kupangiwa leo tarehe 1 kwa ajili ya kuja kusikilizwa. Na katika maombi yetu tuliainisha sababu za maombi yetu ambayo mojawapo ilikuwa ni mteja wetu aweze kufikishwa mahakamani ili aweze kupata ili taratibu zingine za dhamana ziweze kuendelea kwa sababu mpaka sasa yuko chini ya mikono ya jeshi la polisi, lakini pia haki zake za kisheria na za kimsingi za uwakilishi zimekuwa tumeshindwa kuonana naye, lakini pia masaa 24 yameshapita ambayo ni yako kisheria ya kumwelekeza mtuhumiwa kuweza kuachiwa aidha kwa dhamana au kufikishwa mahakamani pale ambapo kuna tuhuma dhidi yake. Na tulivyoingia mahakamani, upande wa mwendesha mashtaka ulieleza kwamba unaomba muda kwa ajili ya kufile kiapo kinzani kutujibu maombi yetu ambayo tumeyaleta hapa mnamo siku ya tarehe 30 Julai, na waliomba tarehe 7 ndio iwe siku ya kufile majibu yao hapa mahakamani. Lakini upande wa utetezi sisi tuliomba kwamba mahakama iweze kutoa muda mfupi zaidi, kwani ukizingatia mteja wetu bado yuko chini ya jeshi la polisi na anahitaji kupata haki zake za msingi ikiwepo dhamana, na kama kuna tuhuma zozote basi aweze kufikishwa mahakamani. Na tunashukuru mahakama iliweza kutusikiliza na mahakama ikatoa amri ya kwamba siku ya tarehe 5 upande wa mwendesha mashtaka uweze kuhakikisha kwamba umeleta kiapo kinzani, na tutasikiliza siku hiyo hiyo majira ya saa 7 mchana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.